Na mimi nimeshangaa sana, nimekuta polisi marini wanauza na wao samaki pia vile vile, na wana nyavu nyingi. Hili nimelikuta kule Kagera. Naipeleka hii ripoti rasmi kabisa kwa waziri, kwa sababu polisi marini kama yetu na mtaraji awe anapambana na vitendo vya uharamia na yeye anauziana nyavu haramu na wavuvi, hapo inakuwaje sasa? Au mkamata gongo yeye mwenyewe ndio mnywaji wa gongo mzuri sana. Kwa hivyo kidogo panakuwa na mgongano wa kimaslahi, si ndivyo jamani? Sasa polisi marine ana nyavu, kaenda kwa mahala kakuta nyavu yake kwa mvuvi, kipigo ti ti, akamkamata akamchukua akampeleka huko. Jamani, sio wewe si polisi wewe, sasa vipi, mbona unafanya haya? Anasema hii ya kwangu iliibwa, wewe kumbe ndio umenunua mali ya wizi. Hatusemi wakiwa polisi wasizalishe mali, hatusemi hivyo kwa sababu hatutaki sisi mtumishi maskini, au sivyo jamani? Lakini anafanyaje fanyaje, na mengine yanagongana na maslahi ya kile anachokisimamia, yasimvute vile vile akaingia kwenye rushwa na vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo hili linahitaji mjadala kidogo.
Swala la kwanza ni swala nyavu za dagaa ambazo dukani zinauzwa kama mali, kama bidhaa halali, lakini zikifika mwaloni kwa wavuvi zinakuwa bidhaa haramu na zinaanza kukamatwa. Na zinapokamatwa faini yake ni kubwa sana, kinyume cha sheria ya uvuvi. Sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 inataka kama shilingi 300,000 faini na miezi 6 au vyote viwili. Lakini sasa zikikamatwa faini inaenda mpaka milioni 2, milioni 3. Sasa sijajua ni kwa nini. Na wanapokuja watu wa doria, kile ambacho ni makosa, ambayo ni nyavu kama ni makosa, haichukuliwi. Inachukuliwa mashine ambayo haina makosa, na mashine ina gharama kuliko ule wavu. Sasa sijui ni kwa nini wasichukue nyavu ambayo ina makosa, wachukue mashine ambayo haina kosa. Marini badala ya doria wamekuwa wafanyabiashara. Ukutane nao ziwani, waukute mwaloni, yani swala lao ni muda wote wanatafuta hela. Mimi sijajua ni kwa nini, si hawapati mishahara ya kutosha. Waikuta ziwani kule wanataka hela huko huko. Sasa kama huna simu ya kuwasiliana na tajiri huku mwaloni, utajua wanachukua nyavu huko huko na nini, wanaondoka.
Labda serikali ina faini za kubageni, kwa sababu unakuta faini una bageni kuanzia milioni 2, 500,000 mpaka 200,000. Na hili mimi limeniumiza sana kwa sababu ni mdau wa uvuvi. Ni tarehe 29 mwezi wa 9 tu nimenyang'anywa wavu wangu bila utaratibu maalum kwa kisingizio hicho hicho cha doria kanda ya Simiyu, na msaidizi wa doria kanda ya Simiyu amechukua wavu wangu kwenye mwalo wa Maneto, kata ya Kangala, wilaya ya Magu, pasipo sababu zozote. Lakini nilivyofuatilia ule wavu, wengine nyavu zao ziliachwa kwa sababu walitoa rushwa ya 200,000 mbili. Mimi nilikataa. Na hususan upande wa doria, yani tunapata shida sana wanapofika mwaloni hapa inakuwa ni heka heka. Watu wanapiga push up, wanafanyeje, vitisho tu, ili mradi sasa tutafanya shughuli kwa namna hii.
Sasa adhabu ikiwa kama inawezekana, sinakuwa kama vile tumekurahisimishia tu. Tena nyie mlivyokuwa hamna hiana, mnatoaga mahela tu. Lakini nimekuelewa, tutaangalia hii kanuni vizuri. Kwa nini mtu achukuliwe mashine, isichukuliwe kile kilichokamatwa kikasemwa ni haramu? Ili kama tunamdai aendelee kufanya, tusimzuie kufanya uzalishaji mali, au sivyo bwana? Aendelee kuzalisha mali ili aweze kutulipa hata zile haki zinazohusu serikali. Unajua adhabu haiwezi kuwa nyepesi, Kwa sababu adhabu ikiwa nyepesi wewe utaendelea, hautaumia. Adhabu inakuwa ngumu ili kesho usirudie tena ule mchezo.